Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Wanajeshi wa Urusi wameuzingira mji wa Severodonetsk, Ukraine. Kumbuka, sio vita wala hajavamia. Putin anasema ni operesheni tu ya kusafisha. Jiji hilo limekuwa chini ya mashambulizi ya mara kwa mara kwa wiki moja na nusu iliyopita, kulingana na mkuu wa utawala wa ndani wa kijeshi na kiraia. Takriban 90% ya nyumba zimeharibiwa na mapigano, Oleksandr Starukh anakiambia kituo cha redio cha NV cha Ukraine. Takriban watu 12,000 hadi 13,000 bado wanafikiriwa kuwa katika jiji hilo la Starukh, anasema wengi wao wakihifadhiwa katika vyumba vya chini ya ardhi. Hakika Putin ni sawa na maji, amewaweza hawa jamaa. Sijui kwa nini, ila nawaza kama kaka yangu Diamond Platnumz, labda nitapata majibu. Vikosi vya Urusi vimeshambulia zaidi ya miji 40 katika maeneo ya mashariki huko Donbas na Luhansk, jeshi la Ukraine lilisema. Wavamizi walifyatua risasi katika miji zaidi ya 40 katika mkoa wa Donetsk na Luhansk na kuharibu maeneo 47 ya raia pamoja na nyumba 38 na shule. Kutokana na shambulio hilo, raia watano walikufa na 12 walijeruhiwa, kikosi kazi cha pamoja cha Ukraine kilisema. Hiyo ni kupitia BBC. Katika mwezi uliopita, Urusi imefunza mwelekeo wake wa kuchukua udhibiti kamili wa eneo la Donbas. Urusi imetuma maelfu ya wanajeshi katika eneo hilo na kushambulia kutoka pande tatu katika jaribio la kuzingira vikosi vya Ukraine vinavyoshikilia katika miji ya Severodonetsk na Lysychansk. Kuanguka kwao kungeacha jimbo lote la Luhansk chini ya udhibiti wa Urusi, lengo kuu la vita vya Kremlin. Siku ya Jumapili, gavana wa Luhansk Serhiy Gaidai alikuwa ameishutumu Urusi kwa kutumia mbinu ya dunia iliyoungua katika juhudi zake za kukamata Severodonetsk. Hakika Mrusi ni mkubwa katika hii dunia. Kama uamini, ngoja kidogo. Mkuu wa Benki ya Dunia ameonya uvamizi wa Urusi nchini Ukraine unaweza kusababisha mdororo wa kiuchumi duniani, huku bei za vyakula, nishati na mbolea zikipanda. David Malpass anasema nchi nyingi za Ulaya bado zinategemea sana Urusi kwa mafuta na gesi. Anasema hatua za Urusi kupunguza usambazaji wa gesi zinaweza kusababisha kupungua kwa kiasi kikubwa katika eneo hilo. Hata hivyo, bei ya juu ya nishati tayari na uzito kwa Ujerumani, moja ya nchi zenye uchumi mkubwa zaidi duniani. Urusi na Ukraine ni baadhi ya wazalishaji wakubwa wa mbolea na chakula. Na Malpass akizungumza nchini Marekani jana alisema nchi zinazoendelea tayari zimeathiriwa na uhaba. Sasa kansela wa Ujerumani Olaf Scholz amekuwa akitoa hotuba ya nusu saa yenye maswali na majibu mafupi katika siku ya mwisho ya kongamano la kiuchumi la dunia huko Davos. Analaani uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, lakini hataji ukosoaji unaotolewa dhidi ya serikali yake. Anasema
Nguvu kubwa ya kinyuklia inatenda sana kwamba ina haki ya kuchora upya mipaka, lakini Putin anataka kurejea kwenye utaratibu wa ulimwengu ambao nguvu huamuru kile kilicho sawa, ambacho uhuru, uamuzi na uhuru sio wa kila mtu. Hatuwezi kumruhusu Putin kushinda vita hivi.
Anasema na kuongeza,
Hakutakuwa na amani iliyoamriwa.
Scholz amekuwa akituhumiwa nchini Ujerumani na nje ya taifa hilo. Wakosoaji wanasema anaonekana kusitasita kuiunga mkono Ukraine kijeshi. Lakini ataiungaje mkono Ukraine kijeshi wakati Urusi ndio baba lao? Sasa basi, mchambuzi makini Feruzi Ndeka ameandika na kusema kwamba tangu kuanza kwa operesheni hii ya kijeshi kama wanavyoita Russia au uvamizi wa Ukraine kama wanavyoita nchi za Ulaya na Marekani, yako mambo ambayo yamejiri ambayo yanaendelea mpaka sasa pale nchini Ukraine. Kwanza, takriban raia wa Ukraine milioni 6.6 wamefanikiwa kupewa hifadhi katika kambi za wakimbizi barani Ulaya, huku raia takriban milioni 8.8 wakitangatanga kwa kukosa makazi rasmi. Kwa upande wa mashariki, mji wa Popasna unaomilikiwa na Russia kwa sasa unatumika kama kituo cha kufanya mashambulizi kuelekea upande wa magharibi wa Pyatikhatki na Bakhmut. Kwa upande wa kaskazini, majeshi ya Russia yameanza kusogea katika mji wa Kharkiv, huku baadhi ya vikosi vyao vikielekea katika miji ya Sumy na Chernihiv kama maandalizi ya operesheni ijayo. Majeshi ya Ukraine yalifanya majaribio ya kutaka kuipindua miji miwili ya Rubizhne na Ternove inayomilikiwa na Russia. Kilichowakuta ni kupigwa na kuchakaa vibaya mno. Majeshi ya Ukraine yalifanya majaribio ya kutaka kuipindua miji miwili. Majeshi ya Russia yamefanya mashambulizi kwa kutupa makombora matano ya angani katika mji wa Kryvyi Rih unaopatikana katikati mwa nchi ya Ukraine. Mji huo ndo mji ambao rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amezaliwa. Unaweza kusema kwamba Putin amepiga kombora kwenye uwanja wa nyumbani wa comedian. Kumbuka vita ya Urusi na Ukraine bado ni ya moto. Sasa hivi Urusi amezindua application yake mpya ya kutoa taarifa tu zinazohusu nchi hiyo, kwa sababu ameshindwa kuviamini vyombo vya magharibi. Najua utaguna, najua utajiuliza kwa nini kila siku nyinyi mnabezi na habari za Urusi na Ukraine. Tunafanya hivyo kwa sababu tunakusogezea kile ambacho media nyingine hazikusogezei. Mwisho. Shukrani kwa mchambuzi makini Feruzi Ndeka na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Imehaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.